Asalamu alaikum ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu. Leo tena jioni ya leo niko na wakati mzuri na ningependa kuendeleza somo lile la kutoa nuksi katika njia panda. Katika ile video ambayo nimefanya mbeleni, nimeeleza maana ya njia panda. Nini maana ya njia panda? Nikasema kuwa njia panda ni mahali ambapo barabara nne zote zinakutana kwa mahali pamoja, ama zingine barabara tatu zote kwa pamoja zinakutana. Sasa nitaenda kuelezea zaidi kuhusu kwa undani zaidi kuhusu kutoa nuksi katika njia panda. Kwa mfano kama mtu kuna nuksi ambazo zinakusumbua, nuksi sugu, umejaribu kila kitu, pengine kuoga na chumvi, kufanya mambo yote na zikashindikana, unaweza tumia njia panda kutoa hizi nuksi. Kwa mfano utachukua senti yako ya chini kabisa kama utakuwa uko na coins, ama kama utachukua pesa yako ya noti ya chini kabisa, na unatakiwa hii noti uizungumzie ama hii coin uizungumzie kwa mimi fulani fulani, natoa nuksi fulani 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 fulani. Na ukishamaliza utachukua pesa hii utembee mpaka ufike kwenye njia panda, na unatakiwa uiwache pale kwenye njia panda, uitupe pale na uende. Haya. Na njia nyingine ambayo pia unaweza kutumia ni kuwa unaweza oga, unaweza chukua maji yako, ukanuia, ukayaoga, ukasema mimi natoa nuksi fulani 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 fulani, alafu ukachukua ya maji, ukaenda ukayamwaga pia kwenye njia panda. Na wakati ninasema kuoga kutoa nuksi, mara nyingi si ati unachukua maji mengi unaoga, unaweza chukua kwanza tu kopo kidogo, ukalinuia, ukazungumza, alafu ukajimwagia. Sasa ukijimwagia takana ile maji utaweza kuyachukua, alafu uweke kwenye container ama kwenye kikopo fulani, alafu yachukua uende ukayamwage kwenye njia panda. Na njia nyingine pia ya kutoa nuksi katika njia panda, unaweza chukua pia yai. Unaweza chukua pia yai ukalizungumzia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kisha ukaenda ukalivunja pale kwenye njia panda. Na kuna njia nyingine pia ya kutumia kwa njia panda. Pengine kuna mtu amekukosea. Unaweza pia tumia hili yai. Ukachukua hili yai, ukaandika jina lake, ukanuia vile unavyotaka, na ukaenda pale kwenye njia panda wakati wa usiku na ukalipiga pale. Njia nyingine pia unaweza tumia njia panda ni, na inatakiwa wakati unaenda pale njia panda, ukifika pale, nitasema uko suppose ukishafanya mashughuli zako, kama kwa mfano kama hii ya mtu amekukosea, ukienda pale zungumza mambo yako, amekukosea hivi na hivi na hivi, piga ile yai lako la panda, na ukimaliza shika shughuli zako na uende na usiangalie nyuma. Sasa kwa leo natumai pengine nimeeleza zaidi, na ikiwa kama kutakuwa kuna maswali zaidi naomba niulizwe. Ikiwa kutakuwa kuna pia wale critics pia zinakaribishwa. Na kwa leo ni hayo tu. Shukran sana, asanteni, na msahau kusubscribe.